Ibrahimu aliwaona watu watatu wamesimama mbele yake. Alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni mwa hema yake,
akawasihi wasimpite yeye kama mtumwa wao,
waweze kwenda kwake ili awakaribishe. Ibrahimu aliwaona watu watatu wamesimama mbele yake. Alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni mwa hema yake,
akawasihi wasimpite yeye kama mtumwa wao,
waweze kwenda kwake ili awakaribishe. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema. Walimwambia Sara kuwa watamrudia na atapata mtoto. Kwa kweli hizo zilikuwa habari njema. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema. Walimwambia Sara kuwa watamrudia na atapata mtoto. Kwa kweli hizo zilikuwa habari njema. Tutakapotimiza amri ambazo Mungu ametuahidi kuwa hizo ndizo zingetupa nguvu sisi kama Wakristo.
Kamwe hatutakosa kupokea mibaraka yake Mungu,
kama vile Ibrahimu alivyotimiza mpango wa Mungu. Tutakapotimiza amri ambazo Mungu ametuahidi kuwa hizo ndizo zingetupa nguvu sisi kama Wakristo.
Kamwe hatutakosa kupokea mibaraka yake Mungu,
kama vile Ibrahimu alivyotimiza mpango wa Mungu. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema. Walimwambia Sara kuwa watamrudia na atapata mtoto. Kwa kweli hizo zilikuwa habari njema. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema. Walimwambia Sara kuwa watamrudia na atapata mtoto. Kwa kweli hizo zilikuwa habari njema. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema. Walimwambia Sara kuwa watamrudia na atapata mtoto. Kwa kweli hizo zilikuwa habari njema. Yeye na mke wake waliwakaribisha, wakawaandalia vyakula vitamu. Cha kushangaza ni kuwa hawakujua kwamba hawa watatu walikuwa na habari njema.